Story kubwa ambayo imemake headline kwa wiki hii hapa tangu imeanza, tuko Ijumaa tunaenda kuimaliza wiki, ni story ya H Baba kwa namna ambavyo amekuwa akishare matukio ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sio kawaida kwa sababu tunafahamu H Baba alikuwa ni mmoja kati ya washikaji ambao wamekuwa wakimpinga Diamond Platnumz na kumsifia Harmonize kwa kiasi kikubwa sana. Yaani kwa kipindi chote ambacho tunamfahamu H Baba amekuwa akifanya hivyo pia. Sasa hii ni nyingine tena kwa sababu tayari H Baba anaonekana akishare video na kuizungumzia show ya Zuchu ambayo itafanyika April 14 pale Mlimani City, na izungumzia show ya Mahaba Ndi Ndi Ndi, na itakuwa ni siku ya Valentine kwa sababu ameshare hii video clip kwenye ukurasa wake wa Instagram na alikuwa akizungumza kuhusiana na namna ambavyo macho yake amekuwa na ametumia usiku kucha kuweza kulia. Haijafahamika alikuwa akilia kwa sababu gani, lakini yeye mwenyewe amesikia kwenye video clip hiyo hapo akiongea. Na H Baba ameisindikiza video clip hiyo hapo na caption ambayo imesomeka Mahaba Ndi Ndi tarehe 14 Valentine Mlimani kwa Zuchu. Hiyo ndio caption ya H Baba ambayo amesindikiza na video clip ambayo unaiona hapo. Sasa huko mtandaoni sasa hivi comments zimekuwa ni nyingi sana kwenye ukurasa wa Instagram wa H Baba kutokana na wao pia mashabiki kupata sintofahamu, kila mmoja akijiuliza hichi anachokifanya H Baba amefikia wapi. Tayari ameshazungumza na baadhi ya watu kutoka WCB Wasafi kuhusiana na yeye kujiunga huko. Anataka kujiunga kweli, yani yuko serious kujiunga na upande wa Diamond Platnumz. Atakuwepo kweli kwenye show ya Zuchu kama ambavyo anatuambia hapa kwenye post yake na kama ambavyo pia ameendelea kuipromote hii. Na je, anasubiri simu ya nani kutoka WCB Wasafi ili tuweze kuiconfirm kabisa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kikimhusisha H Baba na kujitoa upande wa Konde Gang na kujiunga na familia ya WCB Wasafi. Sasa mara baada ya hiki chote ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia trending ya H Baba, kuna interview ya Kwisa kutoka ICU ambaye yeye amesema sababu hasa za H Baba kujitoa Konde Gang au kufanya hiki ambacho anakifanya sasa hivi ni mara baada ya kuikosa safari ya Marekani. Tunafahamu Harmonize alikuwa na safari ya Marekani kwa ajili ya tour yake, na tunaambiwa kwamba ile safari ilibidi aende H Baba na sio Ibra, na hii ndiyo sababu ya H Baba kuamua kuondoka Konde Gang. Hii ni kwa mujibu wa Kwisa ambaye anafanya kipindi cha ICU. Bado kuna sintofahamu kubwa ya nini hasa sababu ya H Baba kufanya hiki ambacho anakifanya, lakini ametuambia tuendelee kusubiri, bado yeye hajazungumza. Kwa hiyo tuendelee kusubiri na tutasikia pia upande wake. Wewe una nini cha kumwambia H Baba kwenye hii situation ambayo inaendelea sasa hivi kumuhusu yeye huko kwenye mitandao ya kijamii? Fanya hivyo kwa kuniandikia kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Mimi nitahakikisha naisoma comment yako na kujua pia na wewe pia unawaza nini kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kumuhusu H Baba. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, wanakuambia panda tukupandishe. Ukinunua kifurushi sasa hivi kutoka DSTV wanakupandisha kifurushi cha juu kutokana na kile kifurushi ambacho wewe umeweza kununua. Kwa nini upitwe na wewe na hii ofa kubwa kutoka DSTV? Fanya hivyo sasa hivi kujiunga na familia kubwa ya DSTV ili uweze kuenjoy ofa na burudani tofauti tofauti kutoka kwao. Wasafi Bet pia tuko nao hapa kupitia SamMisago TV, wao wanakuambia mkwanja kila bet, na Samsung pia shukrani za dhati ziende kwao. Niachie maoni yako hapo na hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usipitwe na kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa kwa ajili yako.
E bana, mbona sielewi? Mbona sielewi? Mbona macho ya kizungu haya tena? Nimeyatoa hayo. Nimelia sana jana usiku. Da. Kweli binadamu. Ah, maisha. Da. Asante Mungu. Da. Macho yangu atakuwa amevimba.
Nimelia sana usiku, macho yamevimba.